Mkuu wa Young African Gamondi ashindwa kujizuia kwa Maxi Nzengeli. Nyota huyu alisajiliwa na Yanga msimu huu akitokea AC Maniema Union ya DRC Congo na kuwa mmoja wa wachezaji washiriki kwa kiasi kikubwa kuiwezesha timu hiyo kutetea ubingwa wa ligi ya kuu bara msimu wa tatu mfululizo na kufika robo fainali ya mabingwa Afrika. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameshindwa kujizuia kwa kumtaja kiungo Maxi Nzengeli kuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokibaki kikosi hicho msimu huu, tofauti na mitazamo yaliyo wengi. Max alisajiliwa na Yanga msimu huu akitokea AC Maniema Union ya DRC Congo na kuwa mmoja wa nyota walioshiriki kwa kiasi kikubwa kuiwezesha timu hiyo kutetea ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu huu wa tatu mfululizo na kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mbali na kupeleka fainali ya kombe la shirikisho FA itakayopigwa wikendi ijayo visiwani Zanzibar. Akizungumza na Sports Extra, Gamondi amesema Maxi amecheza kwa kiwango kikubwa msimu huu, jambo linalomfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wake bora. Ameeleza kuwa kwa watu wa kawaida ni vigumu kuona kazi yake kubwa anayoifanya, lakini kwake akiwa kocha huyo ni kiungo anacheza eneo kubwa uwanjani. Max utamuona anacheza nafasi mbalimbali ikiwemo ulinzi na hata ushambuliaji. Hatua yake ya kufunga mabao 10 ndani ya msimu wake wa kwanza ni kielezo kingine cha ubora wake, amesema Gamondi, raia wa Argentina, na kuongeza kuwa pia ni mchezaji mshindani kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi, asiyekata tamaa hata akikutana na mazingira magumu kiasi gani, na yuko tayari kupambana na kutafuta pasi na kumpa mwenzake akafunga. Mabao 10 aliyofunga hadi sasa akiwa na Yanga amemfanya Max kuwapiku nyota kadhaa wa timu hiyo na hata wa timu nyingine ikiwemo Simba na ambao wamefunga idadi ndogo ya mabao kulinganisha naye. Katika timu hiyo mchezaji huyu amewapita Pacome Zouzoua mwenye mabao 7, Kennedy Musonda mwenye mabao 4, Clement Mzize na mwenye mabao 6 na Joseph Guede aliyefunga mabao 5. Wakati kwa Simba amewazidi Clatous Chama aliyefunga mabao 7, Saido Ntibazonkiza mabao 9, Kibu Dennis aliyefunga 1 na Fred Michael mwenye mabao 6. Guede na Fred, hata hivyo, kila mmoja alisajiliwa na vigogo hao katika dirisha dogo kulingana na wakali wengine walioachwa mbali na Maxi, akiwemo Kipre Junior mwenye mabao 9 na Gabriel Sila mwenye mabao 7. Hawa wote ni wa Azam FC. Naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazohusu michezo hapo chini. Chao.